Amisi akiongoza hafla ya kukabidhi makundi ya kina mama cherehani za kushona amesema kila kiongozi ana jukumu la kushughulikia Mkenya mpiga kura na mlipa ushuru kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
Way to empower women is not to give them shilingi 10 ama shilingi 50, is to give them what can generate income. And one of the items nimeleta leo ni sewing machine. A sewing machine ni kitu ambayo itawasaidia kushona maleso, kushona manguo, kushona mask. Now we have empowered our women to manufacture masks. So they'll educate their children, watapata cha kukula because of this sewing machine. Not kupea watu ma wheelbarrow, because wheelbarrow cannot help generate income.
Siku za hivi karibuni siasa zimesheheni, mikutano ya kisiasa ikishuhudiwa licha kuwepo kwa mchamko wa virusi tandavu vya korona. Wakati huo, Amisi amewarai Wakenya kutotilia hofu chanjo ya korona iliyowasilishwa nchini wiki hii.
A ministry cannot bring a vaccine yenye hawaja test, and this is in partnership with the World Health Organization, a body that is in charge of the health of the whole world. So I think we, hata tukiogopa hii kifo sana, unaweza hata kufa kama unakula ugali. So let us not fear death so much. Hii kama imekupata ni siku yako, utakufa. So hata ukiogopa vaccine itakuua, you will still die either way. So if it is something, I think it is voluntary, it's not forced on anybody. Ile kitu amesema kama wewe ni mjamzito haifai upate.
Baadhi ya Wakenya wameingiwa na kiwewe licha ya chanjo hiyo kuratibiwa kuwalenga wahudumu wa afya, maafisa wa polisi na walimu katika awamu ya kwanza ya utoaji wa chanjo hiyo nchini. Kando na hayo, wadau wa elimu kaunti ya Trans Nzoia wamewataka wakuu wa shule za upili kuajiri madereva wenye tajriba ili kudhibiti ajali zinazohusisha wanafunzi.
Bodi za shule lazima watakaa chini wapike msasa, wale watakuwa waangalie. You know, we are talking about experience. If you have driven a car for 2-3 years, you don't qualify. Hiyo Eldoret Express inaenda Nairobi or Green Line, you must have more than 15 years experience kuendesha hiyo gari. Na hiyo unajua ni pesa ya serikali, sio ya mtu binafsi. Even the principal yule atataka shortcut, analeta ndugu yake, tata yake, my friend, atakuwa ametoka kama jana.
Nikiripoti kutoka mjini Kitale katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.